Mapokezi ya lile jambo na mimi namna nilivyowasilisha, ikatokea taharuki ile, nikiwa kama sehemu ya kutetea wale ambao walikuwa hawajapata kile ambacho walitakiwa kufanyaje kukipata. Lakini pia kumbukeni, hii ni pesa. Hata ukimsikia waziri, naibu waziri Makonda amezungumzia namna ambavyo ametoa fedha kwa wachezaji wetu baada ya kupata goli moja, mgawanyo wa ile pesa ili kila mmoja afanyeje apate, na ameifafanua vizuri. Kwa hiyo hata sisi tukaomba ufafanuzi juu ya ile pesa imetolewa vipi, imegawanyika vipi, kiasi kwamba ilileta taharuki. Watu wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema kwamba huenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans inakilea hichi kikundi cha Yanga Influencer kwa kuwasapoti kwa kutoa fedha. Ni watoe hofu wapenzi wanachama wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kikundi cha Yanga Influencer ni kikundi ambacho ni cha kusapoti timu yetu, ni kikundi ambacho kinatumia nguvu yetu wenyewe. Hatusapotiwi na timu kwamba itoe fedha iwalipe watu. Hapana, sisi hatupo kwa ajili ya kulipwa na timu, sisi tupo kwa ajili ya kuisapoti timu. Ni kikundi cha ushangiliaji na sapoti ya timu kama vilivyo vikundi vingine vinavyosapoti timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni waondoe hofu, hakuna mkono wowote wa Dar es Salaam Young Africans wa kutoa fedha ya aina yoyote kuwapatia Yanga Influencer. Zaidi, Yanga Influencer imekuwa ikitafuta wadhamini wa kutusapoti kuelekea sehemu mbalimbali. Unaweza ukaona labda kwenda Malawi, kwenda wapi, wanakwenda wawakilishi watano. Ni sapoti tunakuwa tumeipata kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wale wanachama wanaodhani kwamba Yanga inatoa fedha kutupatia sisi. Hapana. Tunarudi kwenye ule mgawanyiko wa ile fedha. Tuliomba watueleze namna ambavyo wameigawa ile pesa. Mrejesho wa ile pesa ukaleta utata kidogo, kiasi kwamba yakaja kutokea yale yaliyokuja kutokea. Tuwaambie wanayanga, ile ni fedha ambayo ilitolewa na shabiki. Tukiwa tunaingia uwanjani kabla ya mchezo, hatukujua kama kutakuwa kuna zawadi yoyote, narudia. Lakini baada ya kuwa mchezo umekwenda na kutangazika zaidi sana, akatuahidi na akatoa fedha. Kwenye ule mgao wa ile pesa ndo kulipokuja kuleta shida, lakini sisi tuliomba watupatie namna gani wameweza kugawa. Baada ya sintofahamu, tuliweza kuitwa na viongozi wetu, Ali Shabani Kamwe kama msemaji, mzee wetu mzee Shabani, huyu ni mratibu mkoa, na kutoka kwenye idara ya wanachama na mashabiki kaka yetu Lugola, chini ya mkurugenzi wa idara ya wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel na wajumbe kadha wa kadha. Tuliweza kuitwa siku ya jana na kusikilizwa zote pande mbili. Malalamiko yetu sisi ilikuwa ni wao watupatie namna gani ya mgawanyo ili watu wengine wapate, kwa kuwa kulikuwa kuna baadhi ya watu walioshiriki hawakupata pesa yao. Kwa hiyo tulihitaji ili wote tukae sawa na watu wengine wapate, kama mashabiki na wanachama ambao tumeshiriki kwenye lile jambo. Nimpongeze sana sana Ali Shabani Kamwe kwa kulisimamia lile jambo. Ndio maana unaweza ukaona wote tulifurahi jana na kucheka na kucheza. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza Godi Yanga, Baba Yanga, wale ambao nilikuwa nikiwazungumzia sana. Walikuja jana na yale majina ya uthibitisho wa kile ambacho kinachotakiwa kuwekwa pale, wakayafikisha mbele ya viongozi wetu na viongozi wakayasoma majina, huku tukiulizwa mnamfahamu huyu na huyu, tuliokuwepo pale tukaitika ndiyo. Majina yalikuja yalikuwa 97 kasoro watu watatu. Tukathibitisha yote majina yamekuja pale na tukaridhika wote. Lakini wale watu watatu kwa nini hawakuwapata? Jitihada za kuwapata zilikuwa ngumu kutokana na mawasiliano kutokuwa mazuri. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa na mawasiliano nao kama kapteni wa mashabiki, niliweza kuwasilisha majina ya wale watu. Baada ya kuwasilisha pale, walipigiwa simu, akiwemo bwana mdogo mmoja anaitwa Charles. Huyu alicheza beki namba 4 mara baada ya Ali Shabani Kamwe kutoka, akapewa kitambaa cha ukapteni. Bwana mdogo alishiriki mchezo ule, alikuwa hajapata, lakini nikawasilisha jina lake pale. Tumpongeze sana Godi Yanga na Peter Baba Yanga.
Walitoa maelezo kuhusu hao watu watatu kwamba hao watu watatu ambao unawaona hawapo hapo, mzigo wao upo, tunao hapa, kama kuna mtu yeyote anamfahamu amlete. Kweli niliwasilisha majina ya wale watu pale pale mbele ya msemaji wetu, waliingiziwa laki mbili mbili zao ambazo zilikuwa ni 600,000 zilikuwa zimebaki. Kwa wakawa wameitoa. Baada ya kuitoa jambo limekwenda vizuri, tumefurahi kwa pamoja wote. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuwape pole wale ambao walikuwa wamereact kuichukulia hii picha tofauti kwamba kwa nini kuna kikundi cha Yanga Influencer viongozi wanakilea kwa sababu moja mbili tatu. Tuwatoe hofu kwamba ni kikundi ambacho kipo kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Yanga, ni kikundi ambacho hakipewi hata shilingi 100 na viongozi wetu wa Yanga. Ni kikundi ambacho kinatafuta wadhamini kwa ajili ya kwenda kuisapoti. Tunajitoa kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Kwa tuwapongeze sana viongozi wetu, wamepambana kuliweka sawa jambo hilo. Tuwaambie wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, tuendelee kulipa ada zetu, ziko kwenye mikono salama. Tuendelee kukata kadi, iko kwenye mikono salama. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa zaidi ilikuwa ni hiyo, lakini jambo limekwenda vizuri, tumeweza kufurahi na kucheka kwa pamoja.
It's not a game, it's a rage thing.